Kauli. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Unazalau wazee wewe, unazalau asili yako, unavyojikweza unajiona nunda, huo mdomo utaponza kichwa. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Badilika ujue unakokwenda, unakotoka na kipi unachotenda.
Mimi ninachotaka kujua, wewe jana ulikuwa wapi?
Acha kujitoa fahamu. Ina maana wewe haujui mimi jana nilikuwa wapi?
Sasa mami, nimekupitia twende sokoni.
Nitaomba nivumilie nimalizie kidogo kazi. Au una haraka?
Sina hata hiyo haraka. We malizia tu twende.
Mr. Nyika, naomba nikuulize kitu. Umekuja na mtaji wa shilingi ngapi?
Mimi na kama 100,000 niliokuja nayo.
Hiki nini?
Ina maana wewe haujui hiki ni nini? Kimefika fikaje hapa?
Nimekitoa kwenye suruali yako uliokuwa umevaa jana. Baki na uchafu wako huko.
Prosper! We Prosper!
Naam shemeji.
Njoo mara moja. Changamka.
Na?
Jiko limeshika.
Bado.
Sasa fanya hivi. Hapo kwenye meza hapo kuna hela. Chukua nenda kanichukulie dawa ya meno na miswaki miwili.
Dawa gani?
Nichukulie tu vigodota, alafu usisahau na stili waya.
Ah.
Ya chapu chapu.
Wateja wale wa peremende, viksi, vibanio vya nguo, wembe, sindano, dambu ya kuchoma mtego wa panya, miswaki miwili 500, wembe tano 200, sindano nne na uzi wake 300, vibanio vya nguo 12 kwa 500. Haya wateja, pata peremende, viksi, vibanio vya nguo, wembe, sindano, dambu ya kuchoma mtego wa panya, miswaki miwili 500, wembe tano 200, sindano nne na uzi wake 300, vibanio vya nguo 12 kwa 500.
Chinga. We Chinga. Naomba dawa ya meno na miswaki miwili. Asiliwaya mama.
Umesema Vigo Doctor eh?
Eh.
Na miswaki Na stiliwaya moja.
Na stiliwaya moja.
Stiliwaya hapa. Sawa. Hapa chenchi yako. Sawa.
Haya wateja wara peremende, viksi, vibano vya nguo, wembe, sindano, dambu ya kuchoma mtego wa panya, miswaki miwili 500, wembe 5 200, sindano 4 na uzi wake.
Mambo.
Poa. Ulifanya nini jana? Nia yako haswa ni nini? Unataka niachane na mke wangu? Eh?
Jamani mpenzi, mbona sikuelewi?
Usinishike. Kimya. Hakuna cha mpenzi hapa. Jibu swali langu, kwa nini uliweka kondomu iliyotumika kwenye mfuko wako?
Hivi umenichoka? Mbona unanisingizia vitu ambavyo sijafanya? Kwa nini unaniweka katika kundi la watu wenye roho mbaya kiasi hiko? Mimi mpaka mle ndani natoka, sijajua umevua saa ngapi, umetupa wapi. Au unatafuta kisa cha kuachana na mimi? Kwa sababu najua ushanitumia, umenichoka. Sawa. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Endelea na maisha yako ili uepushe kondom kutokuonekana nyumbani kwako.
Nisikilize. Kiukweli mke wangu amenivuruga sana na sielewi ile kondomu imepatikanaje kwenye mfuko wa suruali yangu. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa kile nilichokiongea na utambue bado nakupenda. Spinika.
Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Unazalau wazee wewe, unazalau asili yako, unavyojikweza unajiona nunda, huo mdomo utaponza kichwa. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Badilika ujue unakokwenda, unakotoka na kipi unachotenda. Ona majanga nazidi kukuzonga wewe, wewe.
Jeni, we dogo, njoo.
Umerudi dada?
Nimerudi.
Njoo kwa
Uko safi lakini sio sana.
Kwa nini? Alafu kweli mdada nilikuwa na shempa alikuwa anafuata.
Nishakiwasha huko kwake.
We, nini tena?
Jana si nilikuwa naye loji. Nikachukua uchafu wake wote aliotumia, nikamwekea kwenye mfuko wa suruali.
Kenda nyumbani kavua. Sijui mkewe kakutana nacho. Amekuja amewaka.
We dada, kwani kama unavunja ndoa ya watu?
Ndoa? Ndoa hiyo kwio? Mimi mwenyewe hiyo nafasi naitaka. Kwani nilimtuma aje kunitongoza? Yaani nitahakikisha mkeo anaachia siti, wengine tunakaa.
Ah, mwenyewe mimi yanihusu.
Haya bwana, kwanza tukale, mimi nahisi njaa.
Mwenyewe na njaa. Mkale basi.
Tulikuonyesha njia sahihi unayopaswa kupita, lakini ukapuuzia, ukafuata njia yako. Sasa wasalimie utakaowakuta mbele ya safari.
Nyika, kuna nini?
Nimeota ndoto.
Ndoto gani hiyo?
Nimeota ndoto ambayo sio nzuri.
Pole sana, ila siku zote ndoto haina uhalisia wa kweli. Usilijali sana kichwani. Tulale. Najua kesho tuna kazi kubwa ya kutafuta pesa. Acha kuwazia ndoto, hivi ni vitu vya kawaida.
Bravo, mambo.
Poa vipi?
Kwa watu mzima?
Mimi mzima, vipi wewe?
Mimi mzima. Vipi nyumbani?
Nyumbani hawajambo. Huko utokako vipi?
Wazima. Mbona umepotea sana? Vipi, ulikuwa umetoka?
Hapana, mimi nipo tu. Labda wewe ndio hupendi kutembea. Unakaa ndani kama utumbo.
Acha basi. Bwana, mimi kila siku napita hapo nyumbani kwenu sikukuti.
Hapana, sema tu pilika nyingi ndio maana huwa natoka sometime ukuta nyumbani sivyo. Lakini kama hivi nikitoka huku juu na nirudi nyumbani.
Ah.
Mambo mengine fresh, lakini nawahi hivi juu. Labda tuchekena baadaye. Sawa.
Haya, subiri mimi nifike kwanza dukani.
Ah, kwa baadaye.
Sawa, nimeelewa ulichokiongea, ila ningependa nionane na mmeo ili niweze kuzungumza naye kwa nini amebadilika. Hivyo basi, ningependa siku ya Jumamosi muje nyinyi nyote ili niweze kuzungumza na nyinyi.
Sawa mchungaji, nimekuelewa. Ila swala la kumleta mume wangu hapa itakuwa ni ngumu. Hawezi kukubali kuja. Ingependeza wewe ukaja kule nyumbani. Hapa tunaweza tukampata.
Sawa, mimi nitakuja, ila nikutie moyo tu, endelea kumvumilia mmeo, maana changamoto za ndoa zimekuwa kubwa sana na shetani ameiteka mifereji ya mahusiano, na neno uvumilivu kukosa kwa wanawake na kutaka kuikimbia ndoa yake. Hivyo basi, Yesu alikutana na changamoto nyingi sana. Alikutana na kila aina ya mateso. Alipigwa, alitemewa mate, alivikwa taji ya miiba, lakini alivumilia mpaka alishinda. Ukiona mzee amezeeka akiwa kwenye ndoa yake, ujue kuna vitu vingi ambavyo amevumilia. Kuna mishale iliyokuwa inaonekana kwake, ila alivumilia akakaa kwenye ndoa yake. Nini maana ya hili neno? Dawa ya tatizo sio kulikimbia tatizo, bali ni kukabiliana na tatizo. Kwa hiyo basi, nakuomba uwe na uvumilivu katika ndoa yako.
Oh baba, tuna mgeni humu ndani hata uniambii. Neema, karibu.
Abe. Asante mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jisikie upo nyumbani.
Asante.
Mume wangu, tuna mgeni hata uniambii.
Naam, mke wangu.
Mume wangu. Neema, ungependa kutumia kinywaji gani?
Abe. Hata maji tu yanatosha.
Maji. Karibu.
Aya, asante.
Samahani kwa kuwakatisha mazungumzo yenu.
Hata usijali.
Onyika. Onyika. Nyika. He? Huyu mshikaji vipi? Onyika. Kumekucha, muda kwenda kusaka riziki huu. Amka tukapambane bwana.
Mshakuja.
Vipi? Mbona unajinyosha sana?
Nasikia mwili wote unauma kama nimepigwa pigwa na marungu.
Umeanza mambo yako.
Yaani kama na hapa sio kwa sababu ya kubeba lile litenga. Sasa sikiliza, mimi kwa leo naona nisiende tu.
Basi poa, nini fresh. Ngoja mimi nitangulie. Sawa?
Kwa nini unakuwa na kiburi unapoambiwa jambo na watu wakubwa unapuzia? Sasa ngoja tukufundishe kitu.
Kwa hiyo mimi ninayekushauri twende kwa mganga, unanichukulia mshirikina sana, si ndio? Sasa hayo matatizo yako utatatua mwenyewe.